Umar alikuwa akisema fa innaka la tadri ya Abdullah masmuka ghada. Alikuwa akijiambia nafsi yake, ewe Abdullah bin Umar, wewe hujijui nafsi yako, wewe utakuwa katika listi gani, jina lako litaitwa wapi? Kwa sababu kuna listi kila siku inaitwa, kuna listi kila siku malakul mauti anaiita, huwa ishaandikwa leo tarehe fulani, hawa ndio watu watakaoondoka, watakao kusafiri leo. Na sisi tushaandikiwa listi yetu, eh? Ni kufika tu ile siku. Ikisha kufika utaitwa ya fulan ibn fulan, Allah subhanahu wa ta'ala anakuhitaji leo. Na hiyo nidaa utaisikia wewe unaikufa, na utaviona vile vituko vyote, utaona mambo wewe sasa hata unashindwa kuelezea. Waona viumbe vya ajabu ajabu wanakupita huku wakipita huku, vishindo, oh. Lakini huwezi kusema wewe. Fabasaruka alyawma hadid, macho yako yamekuwa makali shekhe, unayaona mambo ambayo kwamba wale walioko na wewe ma yaraun, mbona wanafanya vituko? Sasa una nini wewe? Huwezi kusema, ma tastati an taqul, lakini unaona mambo ya maajabu pale. Unaona watu wamevaa nguo nyeupe, wamebeba kafan, harufu mzuri ikiwa ni mtu mwema, na waona watu wabaya wamekuja na hasira, harufu mbaya imejaa pale, lakini huwezi kusema ya jamaa, mimi naviona viumbe hapa. Huwezi kusema. Allah ameuzuia ulimi wako, kwa sababu ile ni siri, hakuna atakaye kuijua isipokuwa wewe, wala hufai kuitoa ile, huwezi kuitoa siri ile. Ukishakufika pale ndio utaiona sasa. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hivyo hujui jina lako wewe kesho litaitwa wapi. Sasa hii uko hapa, pengine usubuhi utaambiwa bwana fulani bin fulani watakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Khalas, ule muda wako wote ulikuwa ukicheza wewe, sasa leo ndio mwisho.